Leo leo nakwenda kukupeleka nyumbani kwangu, tunakwenda kuishi pamoja. Aisee, unanipigia kelele wewe? Hebu fungua uingie. Mshenzi nini wewe? Bikachala, yami bibi kizee, umefuata nini tena ofisini kwangu?
Jamani, mbona mkali hivyo? Mimi sijaja kwa shari Guram, na wala sijaja kukwambia yale maneno ambayo hupendi kabisa kuyasikia kutoka kwangu, ila nakuomba tu nikushike begani. Usinitolee macho sasa babangu, unanitisha. Mimi leo wala sijaja na yale maneno ya kusema kwamba sijui nakupenda, sijui siwezi kulala bila wewe, nikinywa maji sijui nakuona kwenye grasi. Sitaki kabisa kukwambia hayo maneno kwa sababu huyapendi Guram. Najua huyu kinyamkela kung'uto bonge la dada kashanizidi, kanizidi kete. Lakini nakuomba babangu, leo niruhusu japo kidogo tu, mara moja nikushike begani.
Unajua wewe Bikachala umekaa kama mwenda wazimu fulani hivi. Mjinga si mjinga, mwenda wazimu si mwenda wazimu. You are very stubborn. Yaani wewe ni msumbufu sana wewe katika maisha yangu. Kwani unapenda kunisumbua wewe? Unataka hadi siku nikufanye kitu kibaya mbele za watu? Nishakwambia sitaki unifuatilie, niache na maisha yangu. Kwani mimi nimekulia chako? Na kuuliza nijibu, nimekulia chako?
Hata siku moja baba, mimi tu mwenyewe na upwiru wangu. Lakini mbona sijaja kwa ubaya, wala sijafata ukorofi kusema kwamba nimekuja kukuvuruga. No, it is just a one time. Naomba tu nikushike begani, hivyo tu basi. Mi nitaondoka, nitawaacha muendelee na mazungumzo yenu, kwa sababu nimewakatisha, mlikuwa mnazungumza.
You are stupid. Very, very stupidness woman. Very, very stubborn. Msumbufu kupitiliza. Mimi sijawahi kuona mwanamke ambaye ni mkorofi, msumbufu kama wewe. Sijawahi kuona. Huogopi, unakuja tu unasumbua sumbua watu bila sababu yoyote. Hivyo unaniona mimi kama bibi yako eh? Hebu acha ujinga. Sasa unataka kushika bega langu la nini? Why do you want to touch my shoulder?
Hata sina jibu la kukwambia babangu, ni hali tu ya umalaya ulonishika. Mimi nakuomba babangu, leo tu nimeamka na vaibu langu, basi akili yangu inanambia nenda kamshike begani Gulam, kamshike tu ndo roho yako itakuwa na amani. Sina amani kabisa moyoni. Nakuomba babangu, niruhusu nikushike begani.
No, I can't do that. I can never do that. Siwezi kufanya hivyo. Siwezi kukuruhusu unishike begani kwa sababu sijui dhamira yako ni nini. Dhamira yako wewe bibi ni nini? Kama ni laana hiyo ya wazazi wako inakusumbua, basi itakushinda. Mimi siko tayari kushikwa begani na wewe.
Wewe binti mwenye miblichi kichwani kama Pacome Zuzu, naomba basi mbembeleze huyo baba, nadhani wewe anakusikiliza kulikoni. Mbembeleze, mwambie mruhusu huyu bibi akushike tu begani mara moja ili mimi niondoke bana. Hebu mbembeleze nisaidie. Ako mwenzangu, mimi hiyo sio kazi yangu. Wewe endelea tu kumbembeleza, kama atakubali sawa, asipokubali basi ondoka. Sio lazima kumshika mtu begani, kwani lazima? Umetumwa nini na mizimu? We mchawi eh? Manyozi dogo, unajua kuongea sasa hivi eh? Yaani unalegeza domo kabisa, ukumbuki, huzikumbuki fadhila zangu eh? Umesahau kwamba mimi ni nani eh? Wewe ni Bikachala, nani asiyekujua bwana? Mmiliki wa baa ya Sunrise, bosi wangu wa zamani uliyekuwa unanilipa 20,000 kwa siku. Sasa hivi mshahara wangu na ulipwa mimi, naweza nikainunua ile baa yako nikakununua na wewe na bibi yako. Mshenzi mkubwa wewe, usinitishe. Ongea na Guramu. Ah, mamae, nimeishiwa pawa, nimeishiwa pawa kabisa kweli. Funza ambayo nimeiacha mwenyewe kwenye kidole changu bila kuitumbua kwa muda mrefu, leo inaniuma kiasi hiki. Ah, wewe bonge la dada wewe, umenimaliza. Nimeishiwa pawa kabisa, hata huo muda wa kuzungumza na Guram sina. Acha niondoke kwanza.
Huyu mama ni mshenzi kweli eh? Ni mpumbavu, hajui kukatalika. Nimemkataa zaidi ya mara 10 mara 100, lakini hakati tamaa. Sijui ameona nini kwangu. Shenzi sana huyu. Umeona nyota yangu inavyong'aa? Unaona watu wanavyonipenda? Na mimi siwataki. Sio kwamba sipendwi, napendwa mimi, lakini nakupenda wewe bonge la dada. So I want to see your uncle. Nataka kuonana na mjomba wako. Ba mkubwa, leo nimekuja kitofauti kidogo. Si kama ninavyokuja siku zote kukutilia kelele, kukuomba msaada, pesa. Leo nimekuja na jambo zuri na pia ni zuri kwangu pamoja na wewe. Nimepata kazi. Nimepata kazi ya kudumu ya upolisi, lakini kwa sababu nimekaa muda mrefu bila ajira mtaani toka nitoke depo, Serikali imeamua kunipa ofa nitafute mtu ndugu yangu, aidha baba yangu ama mama yangu, kwa sababu mama sina, baba naye sina, wewe ndo baba yangu ulobaki. Twende ukasaini, utapata 30% ya mshahara na upata mimi kila mwezi kama pesa ya matumizi kwa sababu ya kunilea muda ambao nilikuwa nipo mtaani. Aya, tap tap ya screen, share live. Tap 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 tap, share live, tuma gift. Usikaekae tu kizembe kwenye live yangu, umeweka mchogo wako huo kama mwiko. Tap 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 tap, share live. Usikae kizembe, kama huna gift hutap tap wala nini, ondoka. Sifagilii mie majitu wanaokaa kama bwambwalu ovyo ovyo tu bila lolote lile la kufanya hapa kwenye live yangu. Huyu nani anaitwa Bosco. Bosco anasema nasikia domo mlegezo hapo limekuja, linalegeza domo. Huyu hapa Ngunga amekuja, sijui anataka nini, hata simuelewi anachokisema mi. Tap tap ya screen. Alo, huyu ndo ameathirika na simu kiasi hiki, TikTok imemvuruga akili.
Tap tap, tap tap, endelea kutap tap.
Tapwa tapwa pwa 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 tapwa pwa pwa pwa, muda wote tapwa tapwa.
Jamani, msiache kutap tap.
Samie namwambia jambo la muhimu lenye faida na tija katika maisha yake, wala hansikilizi.
Ah.
We ba mdogo.
Tap tap jamani, tap tap.
Alo, sikiliza, mie mmekwambia twende ukasaini kule upate pesa hizo.
Tap tapuni.
Mie mshahara wangu kwa mwezi milioni 1. Sasa kama wapewa 30% ya mshahara wangu, kwa hiyo utapokea 300,000 za bure bure, hufanyi kazi yoyote ile, kila mwezi wapokea 300,000. Twende ukasaini. Ngunga, hebu niwache kwanza ise, niko bize sana na TikTok leo, sitaki vurugu kabisa. Jamani, tutap tap, endelea kutap tap, share live. Tap tap, share live. Huyu Mwanahamisi anasema wewe nenda kasaini hizo pesa ili wakutoe kafara, vya mdonyole vibaya utaliwa kiboga. Hata siendi, sisubutu kwenda huko. Mimi kwanza sijui anazungumza kitu gani, simuelewi. Mi niko bize na TikTok, akili yangu haipo kwake. Tutaptapu jamani, leo sijapata hata gift jamani, hamnitumii gift kweli. Ah, Bosco kantumia handy heart sijui ndo anasema hivyo. Asante sana Bosco, thank you very much. Tutaptapu jamani, tap tap your screen. Alo Faza, babangu we mzee Zumbe, sikiliza, hii si pesa kusema pesa ya bure.
Bwana we.
Hii ni assurance, ni pesa ambayo inatolewa na serikali kama vile mnavyochukuaga pesa ya tasafu. Sasa hii wamekupa wewe kama pongezi ya malezi, kumlea kijana muda ambao hakuwa na ajira mtaani. Wapewa 30% za bure hadi utakapokufa. Twende ukachukue hizo pesa wewe. Wengunga, hebu kuwa msikivu basi. Nimekwambia sihitaji, niko bize na TikTok, niache, ondoka we. Shenzi wa tabia gani we? Yaani mie nitoke live eti niende nikasaini mshahara wake. Mshahara ulipwe wewe, halafu nikasaini mie. Mmekuwa mwenda wazimu nini wewe? Shenzi wa tabia kweli we. Jamani tuendelee kutaptapu, kumradhi. Huyu alikuwa ananivuruga akili kidogo. Huyu John Nguto anasema we mzee kweli kichwa maji, huna akili timamu. Yaani kijana kaja kukupa dili la pesa kulipwa 300,000 bila kazi yoyote ile na serikali, ni jambo la kushukuru Mungu. We unakataa bahati. Kwani ni kulipwa pesa mimi au yeye? Huyu anasema unalipwa wewe. Mimi kumbe ndo nalipwa pesa. Toba Maulana, mmeacha pesa hizi za bure. We Ngunga! Ngunga! Hata hajafika mbali huyu. We Ngunga! Ngunga! Aya, kashaondoka.
Karibu sana Bwana Guram. Kwanza umeniwahi kwa sababu nilikuwa na ratiba ya kuja kwenye kampuni yako. Nikushukuru ndugu yangu kwa sababu umetusaidia sana. Huyu binti yangu hakuwa na kazi ambayo inaeleweka. Alikuwa anaenda kwenye maklabu huko, anatikisa tikisa makalio mbele za watu, na pesa wanayompa ni 20,000 tu kwa siku, si chochote kitu. Lakini umempa kazi nzuri, anarudi hapa na pesa nyingi nyingi. Kwa kweli nakushukuru sana. Nashukuru kwa kumsaidia binti yangu, mpwa wangu, nakushukuru sana Guram. Haya, karibuni.
Asante sana Bwana Kombo. Asante sana na nimefurahi kwa kuwa umenikaribisha kwa bashasha, na inaonekana ni mtu safi sana, mtu poa sana.
Hakika bonge la dada amepata mjomba wa kisasa kwa kweli. Asante sana. Na pia nikwambie kitu kimoja tu Bwana Kombo. Hii nyumba unayoishi imekaa lokoloko sana, na nilivyoiona kwa nje ni ya zamani sana. Sasa nilitaka nifanye mpango after 2 months nikubadilishie nyumba, utaishi kwenye gorofa.
Alhamdulillah. Yesu ndio mambo nilikuwa nayataka mimi. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa naomba kila siku, nipate baraka siku moja na mimi niishi kwenye jumba la kifahari. Bahati iliyoje. Aise, nashukuru sana Bwana Gura.
Usijali Mr. Kombo, kwa kuwa tayari tushaanza kutengeneza udugu. Kuna mambo mengi mengi tutashirikiana kufanya mazuri na maisha yako yatakuwa safi kabisa. Na of course apart from that, kwa kweli mimi nimevutiwa sana na huyu binti yenu, na ukiacha mahusiano yetu ya kikazi kama mfanyakazi wangu kwenye kampuni, na pia nilikuwa nahitaji kumuoa huyu binti, na nikaona ni vyema nije nitoe taarifa mapema, na kama inawezekana tuanze process hizo leo, na leo leo hii kama inawezekana niondoke na huyu binti nikaishi naye nyumbani kwangu.
Haririririririri, kaita, kaita, kaita. Hakuna haja ya process sijui mjomba tufanye ama mambo mengine utafanya siku nyingine. Chukua huyu ni wa kwako.